Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninayo taarifa ambayo naweza nikaita ni mbaya na nyingine ambayo inaendelea kusumbua vichwa vya wanachadema wengi, hasa viongozi na wanachama wa kawaida. Ni baada ya kuweko kwa Lindi wimbi kubwa kabisa la viongozi wao kuendelea kukamatwa na jeshi la polisi kulingana na makosa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwekwa wazi kabisa hadharani, lakini wengine wakiendelea kusota mahabusu, akiwemo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, na mbunge pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko, naye anaendelea kusota mahabusu mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa maana hiyo Krismasi na mwaka mpya vyote vinawahusu. Wakati unatafakari hilo la Mbowe na Matiko, fahamu kwamba jeshi la polisi wilayani Hai pale mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia pia katibu mkuu wa Chadema Taifa Dr. Vincent Mashinji na viongozi wengine watatu wa chama hicho mkoani humo kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Hai ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amesema viongozi hao wamekamatwa mchana wa hiyo jana. Ni kweli tumemkamata katibu mkuu wa Chadema Dr. Mashinji, katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Bazili Lema, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Elga Mchomvu na msaidizi wa mbunge wa Hai Freeman Mbowe Irene Lema kwa kufanya mkusanyiko usio halali. Mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama, vile vile mkuu wa wilaya Hai Sabaya Lengai anafafanua hayo. Sabaya amesema viongozi hao wamekamatwa mchana wa jana wakifanya mkusanyiko eneo la Boma bila ya kuwa na kibali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Naomba nitoe wito kwa wanasiasa kuheshimu sheria na taratibu. Kama mnataka mkutano, kuna taratibu, hamwezi kuvamia na kufanya mikutano kiholela, anasema mkuu huyo wa wilaya. Sabaya anasema katika wilaya yake ya Hai kwa sasa hata ruhusu mikutano isiyo halali ambayo inalenga kuwapotosha wananchi kuhusu kazi nzuri inayofanywa na Rais John Magufuli. Waiache serikali ifanye kazi zake, kama wanataka siasa zao wasubiri kwenye kampeni. Hai tunataka maendeleo, anasema mkuu huyo wa wilaya. Baadhi ya wanachama wa Chadema wilayani Hai walikiri kukamatwa kwa viongozi hao majira ya mchana. Hata hivyo hawakuwa tayari kufafanua chanzo cha kukamatwa kwao. Mimi ninawaona wakipelekwa polisi, sijui kilichowakuta, alisema mmoja wa wakazi wa pale Boma Ng'ombe wilaya ya Hai. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo vya habari, na sisi Gilly Bonny Online TV kuipata, tukajaribu kuangalia sasa uthibitisho wa taarifa hii kwa kina na nini ambacho Chadema wanakizungumza juu ya kukamatwa kwa viongozi hao, ukizingatia Mbowe na Matiko wako mahabusu, lakini pia Chadema wana kesi nyingi mahakamani na bado wanaendelea kufanya kile ambacho kinadaiwa na viongozi wa serikali ni kukiuka sheria katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa katika pita pita za huku na kule kutafuta taarifa hii kwa kina zaidi, tukakutana na tweet ya John Heche ambaye ana tweet kwamba viongozi wa Chadema jimbo la Hai waliokamatwa na polisi kwa maelekezo ya DC wa Hai wakiwa kwenye kikao cha ndani. Tumevumilia ujinga huu kwa muda mrefu tukitegemea kwamba watapata busara na kuacha kutumia dola kukandamiza wapinzani wa CCM 2019 tutadai haki zetu zote za kisiasa. Anaandika John Heche, mbunge huyu wa Tarime vijijini kupitia Chadema, miongoni mwa wabunge tegemezi kabisa, kwamba viongozi wa Chadema jimbo la Hai walikamatwa na polisi kwa maelekezo ya DC wa Hai wakiwa kwenye kikao cha ndani. Tumevumilia ujinga huu kwa muda mrefu tukitegemea kwamba watapata busara na kuacha kutumia dola kukandamiza wapinzani wa CCM 2019 tutadai haki zetu zote za kisiasa. Huyo ni John Heche anaitweet hiyo. Lakini ukisogea mbele zaidi pia ameenda kutweet Twitter nyingine ambayo anasema kuongozwa na watu kama hawa ni hatari kwa nchi yetu. Huu ni ulevi wa madaraka wa kupindukia. DC anasitisha mikutano eti kwenye wilaya yake, hatoi sababu, hanukuu sheria yoyote, hajali gharama wala maandalizi ya vikao hivyo. 2019 mwaka wa kudai haki za kufanya siasa, Azimio la Zanzibar. Ukumbuke kwamba takriban viongozi wa vyama vya upinzani, vyama vile sita vya upinzani ikiwemo Chadema, ACT Wazalendo, cha Zitto Kabwe, NLD na vinginevyo, viliketi pale Zanzibar na kuja na maazimio kwamba 2019 bwana, hawaogopi kitu, ni mwendo wa kudai demokrasia. Sasa naona Heche hapa na kazi ya hiyo kwamba kuongozwa na watu kama hawa Ni hatari kwa nchi yetu. Huu ni ulevi wa madaraka wa kupindukia. DC anasitisha mikutano eti kwenye wilaya yake, hatoi sababu, hanukuu sheria yoyote, hajali gharama wala maandalizi ya vikao hivyo. 2019 mwaka wa kudai haki za kufanya siasa, Azimio la Zanzibar. Afu hapa akatuwekea barua ambayo imewekwa hapa. Hii barua nadhani itakuwa imeandikwa, ngoja tukusomee. Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yes, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya Hai Kilimanjaro, yahusu kusitisha mkutano wa ziara za viongozi wa chama chenu kitaifa wilaya Hai. Narudia, Katibu Chama cha Demokrasia Maendeleo wilaya Hai Kilimanjaro, yahusu kusitisha mkutano na ziara ya viongozi, ziara za viongozi wa chama chenu kitaifa wilaya Hai, wilayani Hai. Tafadhali husika na mada iliyotajwa hapo juu. Nimeagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Hai nikuandikie kukutaka kusitisha mkutano wa ziara ya viongozi wako kitaifa mliokusudia kuanza tarehe 29 mwezi wa 12 2018 na kuendelea. Hivyo basi unaelekezwa kusitisha mkutano wa kisiasa na viongozi wenu wa kitaifa mara moja wilayani Hai. Na kutakia utekelezaji mwema. Imesainiwa na Saidi Omari Izina, huyu ni katibu tawala wilaya Hai. Nakala imeenda kwa mkuu wa wilaya, sanduku la posta hilo hilo, afisa usalama wilaya Hai, alafu kamanda wa polisi Hai pale, katibu wa mbunge Chama cha Demokrasia na Maendeleo Hai pale, sawa. Kwa hizo nakala ndivyo ambazo zinaenda, aione kwenye jalada, alafu kwa taarifa ya utekelezaji huyu unaelekezwa kusitisha uratibu. Unaona bwana, au hujanielewa vizuri? Na kusomea kwa mara nyingine. Barua hii imeandikwa tarehe 28 Disemba, inaenda kwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya Hai Kilimanjaro, kuyahusu kusitisha mkutano wa ziara na za viongozi wa chama chenu kitaifa wilayani Hai. Tafadhali husika na mada iliyotajwa hapo juu. Nimeagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya nikuandikie kukutaka kusitisha mkutano na ziara za viongozi wako kitaifa mliokusudia kuanza tarehe 29 mwezi wa 12 2018 na kuendelea. Hivyo basi unaelekezwa kusitisha mkutano wa kisiasa na viongozi wenu wa kitaifa mara moja wilayani Hai na kutakia utekelezaji mwema. Imesainiwa na Saidi Omari Zina, katibu tawala wilaya Hai. Katibu tawala wilaya Hai ndio muhuri wake huu hapo. Nakala imeenda kwa mkuu wa wilaya Hai, afisa usalama, alafu aione kwenye jalada wilaya Hai pale, kamanda wa polisi wilaya Hai katika taarifa ya utekelezaji, alafu katibu wa mbunge Chama cha Demokrasia na Maendeleo unaelekezwa kusitisha utaratibu. Bwana, hiyo ndo barua ambayo bwana imeweza kusitisha mkutano huu wa viongozi, na nadhani kwa sababu ukiangalia vizuri barua imeandikwa tarehe 28 na hawa viongozi wa Chadema wenyewe walikuwa wanafanya mikusanyiko hii ama mikutano hiyo tarehe 29, kwa maana ya jana Jumamosi mchana. Kwa hiyo ndio maana wamekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa kwao kuna uwezekano mkubwa wamekiuka masharti ya barua ambayo tayari walikwisha wamepewa kwamba wasitishe hiyo ziara. Bwana, mambo ndivyo yalivyo, na hakuna namna ambayo watu tunaweza tukaishi bila kufuata sheria, au sio? Nini cha kuongezea hapo? Niambie wewe sasa kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.